Wa kaunti hiyo wanategemea chakula cha msaada huku mifugo wengi wakihofiwa kufa kutokana na uhaba wa lishe yao.
Huku suala la ukame likiendelea kutanda katika kaunti tofauti nchini, kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika pakubwa na ukame huo. Kutokana na utafiti uliofanywa na serikali ya kaunti na mashirika yasiyo ya kiserikali, ripoti inaonyesha kuwa takriban familia 100,000 zinategemea chakula cha msaada huku ng'ombe wakiwa kwenye hatari ya kufa kutokana na uhaba wa lishe.
Leo hivi hiyo chakula ambayo tumetoa ni zaidi ya milioni 75, tukitarajia kwamba familia 20,000 watapata hiyo chakula. Ni kidogo tuna ni mwanzo.
Wakulima kutoka eneo hilo wamesimulia hadithi chungu nzima za jinsi madhara ya ukame huo ulivyowakaba kiasi cha kushindwa kuwasomesha watoto wao, kwani wanapata riziki yao kwa kuuza ng'ombe zao.
Drought imetulemea sana Kajiado County. Hata ng'ombe zinakula kwa soko na niko na shule na watoto wengi wanashindwa kuja shuleni sababu ya njaa. Inabidi sasa mwalimu niombe msaada kwa watu, niletewe chakula watoto wakuje. Hata nimeamua kuweka malazi kwa shule, watoto wengine wanalala kwa shule na si boarding school kwa sababu ya njaa huko nyumbani. Tunaomba serikali ituangalie watu wa Kajiado County.
Wakulima hao sasa wamelazimika kuachilia ng'ombe wao mjini kula taka, huku wakilalamikia kuwa nyasi hazinunuliki kutokana na bei ya juu.
Saa hii unaona ng'ombe zimejaa huku, zimekuja kwa hapa kwa damu ya takataka. Zinakula kila kitu, hakuna kitu ibagui. Hata makaa unaweza ona hata zinakula makaa, hakuna kitu.
Hata saa hii nilikuwa nanunua ng'ombe nini, nanunulia ng'ombe nyasi, na hata saa hii tumeshinda kwa sababu tunauza mbuzi kununulia ng'ombe nyasi, na hiyo mbuzi hata saa hii tumeisha sasa, hata nimekonda, hata akiuza sipati pesa, nauza mbuzi 5,000 nauza 2,000.
Serikali ya Kajiado sasa imetenga milioni 130 ili kuwasaidia wakazi na chakula cha msaada, huku Gavana Ole Lenku akiwasihi wahisani kujitokeza kuwasaidia. Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.
Na mtazamaji, tukisalia kaunti hiyo ya Kajiado ni kuwa hali ya ukame nchini imeendelea kuzorota na kusababisha Wakenya pamoja na mifugo.